Ambacho naomba benchi la ufundi wakae na scouting vizuri. Wafuate wachezaji wazuri jamani. Wafuate wachezaji sababu tupo ligi ya mabingwa, umeelewa? Timu ya Simba ni kubwa sana, inafuatiliwa. Wanasema vijana sasa, hii timu imetufungaje 6?
Namba 5 kwa ubora Afrika.
Namba 5. Imetoka kushinda kwa 6, tunakuja kufungwa na timu ndogo Prison. Sasa mashabiki sawa, na kwa nini sio
Wamejipanga?
Haya, jezi yako hii hapa, jezi uliovua hii hapa hii.
kujipanga? Kwa nini sio kujipanga?
Vaa.
Mletea jezi yake.
Mletea vaa. Unapoteza muda. Usijidanganye. Simba yako kwa sasa sio nzuri. Simba kwa sasa sio nzuri, usijidanganye.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Usitie huruma. Simba sio nzuri. Kwa sasa Yanga yuko vizuri bosi. Una miaka mingapi? Ya kuhangaika nishakwambia. Dadeki.
Unakubaliana naye?
Ni kweli kwa sababu yani ambacho mimi naamini kwamba ukiweka hela unafuata Engineer Hersi anatoka mtu anafanya scouting, anafuta huko, anafuata wachezaji wazuri, mtu kufuata na Pacome. Sisi nabaki tu mchezaji afanya vizuri timu fulani. Simba wanamtaka. Simba wanamtaka. Dirisha dogo linakuja. Kuna Jobe hatuwajui hata wamtoka timu gani. Wachezaji wazuri, kuna mfano kuna mchezaji wa timu fulani hivi. Sio mimi timu gani huko. Ila ni mzuri, tukasema hivi Simba wanamtaka. Na shangaa mwisho wa siku hayupo, ameenda simu sehemu nyingine. Sasa timu vipi? Yaani scouting sijaelewa wanafanya nini?
Poleni sana, ndio matokeo. Mchezo unafuata atafanya vizuri pengine.
Sawa, yani sawa watafanya vizuri.
Sana na Wagosi wa Kaya.
Sasa tunaenda Tanga.
Wagosi wa Kaya.
Kule sasa tutafanya nini kule?
Kwa hiyo huamini. Yaani mbona umekata tamaa mapema sana?
Mwanzo yani kitu kwa nikwambia kitu kimoja madam. Mpira upo hivi. Timu inavyocheza vizuri inaonekana. Lazima unaongea ukweli. Timu inavyocheza vizuri inaonekana. Timu Simba inafanya vibaya. Inafanya vibaya kabisa kabisa totally.
Kwa kumfunga Jwaneng Galaxy 6-0.
6 unakuja kufungwa 2-1 na Prison.
Sasa ndio Prison leo kawae bora zaidi.
Sawa, kwa nini sio bora? Zile nguvu ambazo ni nguvu ambazo tunatumia kufunga Jwaneng Galaxy. Kwa nini tunashindwa kutumia kuwafunga hawa? Wiki nzima mnapamba, sisi tuna shida ngapi? Tunafuzu. Kwa nini sisi tunakuja hizo nguvu zile ambazo wanazitumia kumfunga 6? Kwa why kwa Prison tunashindwa?
Waambie usiwadanganye, waambie viongozi unawadanganya wewe.
Naumia. Naumia.
Waambie ukweli viongozi.
Pole.
Madam, nilikuwa nikwambie, sisi tunaumia, sisi mashabiki.
Pole kweli, mchezaji wa 12.
Unapokea mshahara kule. Sisi ndo tunaumia. Tumeacha kazi huko, tumefanyaje?
Haya, nauli ya kurudia, tunampa nauli ya kurudia.
Nashukuru. Nakaa 8 8.
Hali mbaya. Hali mbaya huyu.
Nauli 500 wananisaidia.
Yeye muongezea.
Nashukuru sana.
Nauli jero.
Nashukuru sana.
Nauli 700.
Unakwenda jero.
Kaonge, ona mimi nimempa 500.
Ila kusema kweli,
Na Luka mpa 200.
Huyu hapa kamba 200.
Kwa hiyo tumetumia 600.
Afike 88. Hali ngumu.
escort naomba.
Asijidanganye.
Escort au naiomba. Sina nguvu madam, sio muongo, sina nguvu.
Nakupeleka.
Timu inafanya vibaya.
Haya njoo. Nampeleka.
Muambie.
Atafika salama, hata msijali.
Muambie. Tumetoka mbali sana.
Unampeleka.
Nampeleka jezi nimemwokotea, nimemvalisha.
Alitupa.
Tupa ovyo ovyo kachanganyikiwa.
Vibaya vibaya.
Vibaya, nimemwambia wewe mnajidanganya wewe, viongozi wako hamna kitu, mnadanganya danganya watu. Nini? Yanga iko vizuri sana kwa sasa. Yeah, asante.
Pole sana kijana. Dada sogea kwa huku. Umekuwa mnyonge mwenyewe, usijali. Ndio matokeo, mpira na matokeo matatu, kushinda, kushindwa, kutoa sare. Vipi hapo?
Kwa majina naitwa Salma Msungi. Mimi ni shabiki wa Simba. Ninachoamini mpira una matokeo matatu. Hakuna timu inayokubali kufungwa. Simba leo tumepoteza, ni furaha kwa Prisons. Kwa hiyo wao leo ni bahati yao. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu. Umenielewa eh? Juzi Simba alishinda 6. Sio kwamba wale tuliocheza nao vitukoshoa hawajui kucheza mpira au hawajawahi kufunga au kushindwa, hapana. Nao pia na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, lakini bahati ilikopo yetu Simba, basi tumeondoka na furaha. Na leo bahati ilikopo kwa Prisons, wameondoka kwa furaha. Kwa hiyo mimi ninachoiamini timu yangu ni nzuri, na wakubali viongozi, benchi la ufundi na hata hao wasajili wote na wakubali. Kiufupi timu yangu naikubali. Kufungwa ni mojawapo ya matokeo ya mchezo. Basi nimeishia.
Na wala we huna kinyongo kabisa, unaondoka zako safi.
Sina kinyongo kwa golikipa kwa sababu Manula ni golikipa wetu na ni golikipa wa Tanzania nzima. Yaani kiufupi ni golikipa wa taifa letu. Kwa hiyo kufungwa leo kwa Manula au kuachia clean sheet ya Manula ni kitu cha kawaida kwa golikipa wa aina yoyote. Kuna golikipa wa Yanga anaitwa Mdaka Mishale Diarra, umenielewa, lakini anafungwa vile vile, anaharibu clean sheet. Iweje kwa Manula?
Siwezi nikaidharau timu yangu hata kidogo. Naikubali timu yangu, naipenda timu yangu kwa kila kitu, iwe jua iwe mvua, naikubali timu yangu. Na leo tumepoteza, naondoka kwa roho moja, wala simdharau mchezaji, simdharau golikipa, simdharau nini sijui kocha wala mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa nao tumewaharibia clean sheet yao vile, tumeondoka na kigoli kimoja cha kufutia machozi, ni moja ya matokeo.
Hujavaa jezi lakini mwanao kapendeza, nimependa kavaa hapo mzula wake safi kabisa. Ujambo?
Mwamkie.
Jambo.
Mwamkie bana.
Shikamo.
Marahaba, unaitwa nani?
Dorini.
Florent.
Anaitwa Fatiha Musa.
Dorini.
Ah, Fatiha. Fatiha pale wewe Simba unampenda mchezaji gani?
Simba.
Wataje wachezaji wa Simba.
Chama.
Hey, Chama huyo.
Toa kidole, mwingine.
Shomari Kapombe.
Mwingine.
Boko.
Mwingine.
Kawasahau kidogo lakini anawajua, yani Boko, Chama hapo, Kapombe, yani unaona kabisa anajua wewe. Hawa ndio mashabiki wa baadaye.
Wa baadaye hao ndio maana tunawafunza mapema kuja uwanjani nini wazoezoe. Ndio hayo tu.
Na leo umemsimulia au kaona mwenyewe kama mmepoteza mchezo?
Naikubali. Leo kaona hata vile wakati goli limeingia akaniuliza, mama tumefungwa? Nikamwambia tushafungwa mwanangu. Kwa sababu goli linaingia kopo kule, goli lingine afu sisi tumekaa huku. Mama mbona kama nyavu zimetikisika? Nikamwambia tushakula hizo za uso mwanangu.
Kumbe kaona, Fatiha kaona nyapo katikisika.
Nikamwambia tumeshakula za uso mwanangu, tutarudisha, lakini wapi?
Fatiha pole.
Sema asante.
Asante.
Haya mama Fatiha, mkapumzike sasa. Mimi nimekupenda, wewe unajua mpira.
Haya, asante.
Wengine wamelalamika kweli, anasema ameumia, ametumia hela.
Asante.
Kaka unacheka unafurahi wewe.
Unajua mashabiki wengine wanapenda mashabiki wengine sio wa Simba tu, mashabiki wa timu yoyote, yani hawakubali matokeo, yani wanapenda furaha. Umeelewa? Ina maana Simba juzi alipopata matokeo mazuri walitakiwa nao, yani mashabiki wataka waendeleze furaha. Walishasahau kwamba mpira ni mchezo wa wazi uwanjani, walishasahau kwamba kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Na sio kila siku Simba atakuwaga mshindi tu, atakuwaga mshindi tu. Haiwezekani. Kuna timu ambazo zimejipanga. Zimejipanga
Na Prison leo wamekuja wamejipanga.
nao wamekuja kutafuta matokeo, wamejipanga vile vile, ni haki yao kufurahi.
Leo mshaye kuwapiga 7-1 wale.
Kawaida.
Nao waliumia.
Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tusihuzunike. Tuwape hongera wenzetu, bahati imekuwa yao na sisi
Leo wamebuka wao wababe. Yaani mimi nimewaambia watu kwamba leo Prison leo kwa mbabe, watu hawataki hilo neno.
leo ni hongera yao. Kwa sababu sisi wenyewe pia tunafurahiji. Tunafurahi mpaka tunavua jezi. Kwa hiyo nao leo waache wafurahi, bahati kwao. Ndio hivyo tu dadangu.
Haya, kila la heri, wahi ukapike tena.
Haya, asante.
Vipi kaka?
Poa,
Funga swala. Wewe shabiki wa timu gani?
mi shabiki wa Yanga.
Ah, wewe wa Yanga. Wao ulikuwepo kushuhudia hapa, lakini mnyama kaubonda japokuwa kapoteza.
Kacheza mpira mzuri, lakini inabidi warudi kwanza chini, wakae watulie, waunde timu mpya tena, kwa sababu kikosi walichonacho waunde upya, sababu kuna sehemu ambazo wanatakiwa wachezaji waongezeke, waboreshe wachezaji wao vizuri, washambuliaji, sehemu ya ushambuliaji
Waunde upya. Mbona upya, kuna shida gani tena? Kama sehemu gani? Fred Michael Jobe hamna kitu hujaona hapa?
ni wachezaji wazuri, lakini wanapaswa kupewa muda. Wakipewa muda watakuwa wazuri, lakini sidhani kama Fred ni mzuri kuiki hivyo. Nadhani wamesajiliwa katikati ya msimu, wanapaswa wapewe muda. Wakishapewa muda, lakini dirisha kubwa wanapaswa waimarishe timu yao. Kiufupi, sidhani kama ni wabaya kihivyo, lakini Tanzania Prison
Kama wengine leo wanavyosema, oh fulani fulani, wewe hudhani kabisa hivyo.
sidhani kama ni wabaya kiasi hicho, lakini ukiangalia mechi iliyopita ya Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy walitumia nguvu nyingi, lazima wachezaji wachoke, na tukizingatia Tanzania Prison timu ambayo inacheza mpira wa nguvu pia. Kwao kufika, japokuwa sasa hivi wamebadilika kidogo, naona mwalimu wao Ahmed Ally anajaribu kufundisha mpira wa kawaida wa kisasa zaidi, inatoka kwenye ile Tanzania Prison ya mpira mgumu sana inakuja kwenye mpira ambao unaonekana, unachezeka, unaonekana. Lakini Simba sehemu ambayo kidogo walikuwa wanaonekana kuchelewa ni maamuzi ya haraka haraka. Japokuwa Prison walikuwa compact sana, hasa eneo la ulinzi. Nafikiri kikubwa tu wajipange.
Sisi tunakuja taratibu, ila tunafika tu.
Kwanza ukiangalia timu yetu ya Simba inaendeshwa kiolela holela.
Lela vipi bwana, wakati watu wanacheza uwanjani pale dakika 90 tumeona.
Jana dakika 90. Simba wana, yani timu inaendeshwa kwamba kuna mechi kwao wanaziona za muhimu na kuna mechi zingine wanaziona kwamba sio za muhimu. Haiwezekani unacheza timu ugeni, unacheza wewe ni wa nyumbani, mgeni anafika eneo la tukio anakaa karibia wiki nzima, wewe mwenyeji hujafika. Unangoja bado siku moja ndio unafika, kesho yake ndio tukio, unategemea nini?
Ndio kilichoadhibu hicho.
Hicho ndio kilichotuadhibu. Benchi la ufundi alifanyi kazi yake, viongozi hawafanyi kazi, timu inaendeshwa tu.
Kwa hiyo ulitaka waje na wao wiki nzima wakae hapa wauzoee uwanja.
Ni lazima ufanye maandalizi. Kwa nini ile mechi ya klabu bingwa na Jwaneng Galaxy karibia wiki nzima, kila siku matangazo, kila siku wachezaji wako kambini, maandalizi ya Jwaneng Galaxy. Mbona tumepata matokeo mazuri? Je, haya toka tumecheza ile mechi, kwa nini asingefanyika maandalizi ya kucheza na Prison? Tunakaa siku karibia tatu nzima. Ni muda kabisa unatosha, ni mwafaka kabisa kwa wachezaji kupumzika na kucheza mechi nyingine. Maana ni masaa 42 yameshafika. Lakini inafika hadi siku hiyo timu inakuja jana asubuhi, leo haijacheza hata mazoezi siku moja ile timu hapo uwanjani. Ila Prison wapo toka juzi wanacheza mazoezi humo ndani mpaka leo wamepata matokeo. Simba leo ndo anaingia siku ya mechi uwanjani, tunachezea goli 2 kwa ngapi? Kwa moja. Kwa
Sema kwa mbinde, lakini roho moja. Nafikiri vinginevyo hapo kulikuwa kuna goli. Malizia kwa mbinde, goli moja kwa mbinde, ila vinginevyo hapo ilikuwa hamna goli.
Yaani kwamba mlikuwa mnaondoka haidhuru mnaambulia hivi.
Mimi ni mwananchi damu, ila naongelea kwa niaba ya watani wangu. Watani wajipange kusema za ukweli. Na kusema sijui kwamba labda eti kwa jinsi inavyokwenda eti ligi sijui kuna chochote atakachoambua. Bado hakuna atakachoambua, sijui makocha watafukuza wote na bado wasajili wachezaji wazuri.
Haambuli chochote.
Maana sisi Yanga watani wetu ndio kama wapinzani wetu na Azam.
Kwani hawa walikuwepo ni wabaya?
Ila sasa kwa jinsi wanavyokwenda tunatafuta mpinzani mwenzetu pale kati, ila hao hawatokuwepo, lazima wasajili vizuri. Hasa EF sisi tunaingia kwenye mfumo wao wanatufunga. Ni kawaida, mimi siwezi kukataa. EF si akitukuta vizuri anatubomoa, lakini bado sasa hivi akija mziki huu mwingine, huu mziki mwingine.
Efu unaiona lakini sasa hivi.
Naiona iko vizuri, lakini unaionaje? Mama Yanga tamu kuliko hata unavyofikiria sasa hivi. Yani sasa hivi iko vizuri Yanga, tamu kuliko hata kitu kingine.
Utamu wa Yanga unatokea wapi sasa hivi?
Ndugu yangu wewe. Ngoja kwanza. Huyu hapa tusimwambie Pacome tu. Wewe muulizie tu yule kocha wa Azam alisemaje?
Pate kwenye bridge.
Basi yani wewe achana tu nayo yote. Ukiangalia kikosi chote kimekaa vizuri.
Kwamba utamu wa Yanga ni Pacome.
Yaani sio tu Pacome peke yake, ukiangalia kikosi chote kiko vizuri. Atakayetoka anacheza, anayeingia anacheza. Hebu angalie kikosi cha leo kilichocheza Simba. Anayeingia Galasa, anayetoka Galasa, hakuna hata mchezaji.
Na bwana, mbona wachezaji wazuri sana na ndio wale waliofunga 6 kule.
Nsiseme mimi quality sio ile.
Quality ya wachezaji waliopo nje na ndani tofauti sana.
Mama umesikia? Tuliwafunga goli ngapi? 5. Tukikutana nao tena kama ndio kikosi chenyewe hichi, mtakuja kusikia.
Kwamba ngapi zitakuwa?
Tutapiga hata wiki hapa tena tu. Tena wewe nao unasema 7 ndogo hizo na wewe. Tutapiga hata 8. Unasema tena kwamba eti sijui eti 7. Kwa kikosi hicho wanachocheza wao ni ngumu sana.
Na maingizo yao mapya.
Maingizo mapya umeona mna wachezaji mle. Mle mna wachezaji, si umeona hata michezo yao wanaocheza?
Wanachezaji.
We mama bwana, mashabiki wa Simba walikuwa wanazungumza hapa kabisa, walikuwa wanasikia wenyewe.
Eti mnasemaje mashabiki wa Simba?
Wewe acha dadangu, bado tunatoka mbali, tunatoka Dodoma tunakuja kufuata mpira huku furaha, alafu unakuja ndo kama hivi.
Sasa na wewe nauli yako si ungekula hata nyama, unakuja kushabikia makolo rafiki yangu, na wewe unatoka Dodoma huko mbali kote.
Wewe alo alo, acha ndugu yangu. Mtu Manula pale, yani goli kabisa la kuokoa lile na mguu, anasimama, yani anasimama ni kama haoni vile ndugu yangu.
Bwana, siku mbaya kazini inatokea mbona?
Ila sio kwa vile ndugu yangu. Alafu eti mtu anafurahia kabisa, anacheka kabisa. Unacheka nini sasa?
Umesikia kipa wa Simba aliyobaki Alisalim.
Eh? Yaani Yanga wanaacha kusema.
Umenisikia?
Wengine
Yule dogo yule anajua kudaka mpira. Kusema za ukweli, hakuna cha Manula wala yule mzungu wao yule sijui wa Kilosa yule hakuna.
mzungu wa Kilosa.
Ni ukweli huo nakwambia kabisa. Yule mzungu wa Kilosa hakuna, wala sijui Manula hakuna. Yule dogo akabiziwe.
Ila hivyo wanavyomwachacha nyuma, kiwango nacho kinafanya nini? Kinapotea, atakosa kujiamini. Yule dogo anadaka. Lakini Manula sijui yule, sijui Ayubu, hakuna kitu kama hicho.
Kuna Hussein Abel.
Ah, sasa umeona? Hata sijawahi kumuonaga mimi huko huyo Hussein Abel, mimi sijawahi.
Kwa Prison pia.
Ndio, sawa, ndio wapo hao, lakini hatujawahi kuwaona performance yake iko vipi.
KMC.
Sijui umeelewa vizuri mama. Huyo Manula sijui tuseme kachoka, sijajua ni injury au ni kitu gani, lakini ukweli ni kwamba kipa baki yule Salim na wachezaji kule mbele wote wabidi watolewe.